Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Ama kweli wanasema kuwa siasa ni mchezo mchafu na ni moja ya kitu ambacho kinaweza kikakufurahisha na wakati huo huo kikakuumiza. Na mchezo wa siasa naofananisha na kipindi cha Haji Sunday Manara na afisa habari wa Yanga, kipindi hicho alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru, kwa sasa ndugu Jerry Corneli Muro, ambapo walikuwa wakiuana kwa maneno hadi ikafikia hatua klabu ya Simba ikaweza kupotea katika dira ya soka, wakiitwa wazee wa matopeni, wazee wa mchangani, huku Yanga nao wakizidi kupeta, wakati huo wa Jerry Corneli Muro akiwa afisa habari wa klabu hiyo. Sasa katika masuala ya siasa kama kawaida, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole amemwambia waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye kuwa alimweleza asingeweza kupata kazi ya kushauri chama chochote cha siasa kama angekuwa nje ya Chama cha Mapinduzi. Na Polepole ametoa kauli hiyo saa chache tu baada ya waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye kutangaza kujiondoa ndani ya Chadema kwa kile alichokidai kuwa hakuna demokrasia ya kweli. Polepole ameandika yafuatayo kwenye akaunti yake. Ameweka na picha Sumaye, alafu akasema, mzee, nilikwambia kazi ya ushauri hutaipata ukiwa nje ya CCM. Wenzako wanaotushauri na tunazingatia ushauri wao kwa sababu tunawaheshimu, ni wana CCM na kiitikadi tuko pamoja. Sasa umebaki bila itikadi. Ile ni mali ya mtu, ni yake. Nilikwambia muache, ona sasa unahama mara ya pili. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Humphrey Polepole akiweka kiemoji cha mtu aliyeshika kichwa kama kumsikitikia hivi aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Frederick Sumaye. Haya ni masuala ya siasa. Chama hicho cha Chadema kinazidi kupata pigo, kwani pia mratibu wa Chadema kanda ya Pwani Kasmir Mabina naye aliweza kuwasilisha barua makao makuu ya chama hicho ya kujiuzulu nafasi hiyo kutokana na yaliyotokea kwenye uchaguzi wa kanda hiyo ambayo yamemfanya aliyekuwa mgombea mwenyekiti Frederick Sumaye atangaze kukihama chama hicho. Na Mabina yeye pia alieleza uamuzi wake huo Jumatano katika mkutano na waandishi wa habari Dar es Salaam, na nikimnukuu, haya mambo yametokea ndani ya eneo langu la kazi, na kwa maana hiyo leo Jumatano nimewasilisha barua ya kujiuzulu nafasi yangu. Nitabaki kuwa mwanachama mwaminifu wa chama chetu na nitakuwa tayari kutoa ushirikiano wowote utakaohitajika. Hii ilikuwa ni kauli ya mratibu wa Chadema kanda ya Pwani Kasmir Mabina. Je, Frederick Sumaye atarudi katika chama cha CCM pamoja na mratibu huyo wa Chadema kanda ya Pwani ambaye amejiuzulu Kasmir Mabina? Endelea kutufuatilia nasi tutazidi kuchimbua chimbua ndani ya masuala haya. Kumbuka kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020 kumekuwa na vuguvugu la hapa na pale. Kumekuwa pia na wasanii mbalimbali wakitoa nyimbo za kumsifu rais aliyeko madarakani, wakipigia upatu uchaguzi kwa mwaka 2020. Lakini pia ikionekana wazi wazi kwamba rais aliyeko madarakani kwa sasa, Rais Magufuli, ndiye anayetarajiwa tena kurejea mamlakani mwaka 2020 kwa sababu ya kutokuwa na mpinzani mkubwa. Hiyo ni mara baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, vyama vya upinzani kujitoa na hivyo chama hicho kilichopo madarakani kushinda kwa asilimia 99.9 kwa upande wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Na juzi juzi pia kumbuka, Chadema ilipata pigo mara baada ya katika mkoa wa Arusha aliyekuwa meya wa jiji la Arusha na diwani wa kata ya Sokoni 1 kuweza kujiuzulu nafasi yake na kuhama chama hicho na kuhamia chama cha CCM. Lakini pia katika kufuatilia ndani ya mkoa huu huo wa Arusha, waliokuwa madiwani wa kata mbalimbali takriban kata 6 hivi kupitia chama hicho cha Chadema walijiuzulu na kuhamia chama cha CCM, na hiyo ilisemekana kwamba mmemfuata meya wa jiji la Arusha na walihamia huko, huku chama cha Chadema kikibaki na madiwani takriban 8 na CCM wakiwa na madiwani takriban 20. Na hivyo katika mkoa wa Arusha chama cha Chadema kimezidi kupukutika na kukosa nguvu katika masuala mazima kisiasa, ambapo sasa Kiongozi wake wa Chadema upande wa kanda hii ya kaskazini ndo anaanza upya kuipika Chadema ili kutengeneza demokrasia mpya kwa mwaka wa 2020. Tulishuhudia pia aliyerejea kwa kishindo kutoka chama cha CCM, namzungumzia aliyekuwa waziri mkuu Edward Ngoyai Lowassa ambaye amerejea katika chama cha CCM kwa sasa. Alirejea kwa kishindo akipigiwa hadi deki barabarani, watu wakishangilia kumuona amekuja kwenye chama cha Chadema, na aliweza pia naye kuondoka. Hilo ni vuguvugu tu. Kwa hiyo yako mengi sana ambayo yanajiri. Yote haya ni katika siasa ya Tanzania. Wapo ambao wanazoofishwa, japo pia kuna kauli mbalimbali kuwa rais anabana demokrasia. Hiyo ni kauli ambayo imekuwepo. Nami pia niache namna hiyo. Kwa stori zaidi endelea kutufuatilia, nasi tutakujuza taarifa kadha wa kadha.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.